Wananchi wa Nairobi na wasalimu hamjambo. Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, ama kwa lugha ya kimombo ni Chief Officer in charge of Public Participation, Citizen Engagement and Customer Service. Nimekuwa nikipokea complaints. Kwanza kuna moja hapa ambayo kijana aliibiwa na shetani. Namaanisha nini nikisema aliibiwa na shetani? Kijana alisema anataka kufukuza umaskini, akaenda kwenye mtandao akapata mtu anaitwa Chief BENARD. Chief alimwambia atume pesa amwingishe kwenye Freemason ama inaitwa Freemason ama Illuminati, ndio hiyo ndio akuwe tajiri, akaribie shetani. Nashindwa kama shetani anapenda utajiri, basi mbona wakamwibia pesa 150,000? Alafu kuna dada ambaye amepiga ripoti hapa, mama ambaye pia alikoniwa, yeye alikoniwa na mwanaume ambaye anaenda kuiposti na few minutes, na ni wanawake sita wameolewa na bwana mmoja. Huyu jamaa anakuja anawaonyesha vile alifrustratiwa na bibi yake, kisha akishaonyesha hiyo video ya ndoa anakuja wanakaa na yeye, anamuonyesha mapenzi, anatumia pesa kidogo, akamkula pesa akammaliza. Wanawake sita wako na kesi yake na wanataka kupiga ripoti. Na pia kuna mwingine hapa pia ameibiwa, anasema agents ya kumpeleka majuu, umpeleka Dubai, amemuibia pesa mingi sana. Mwingine hapa aliibiwa na mtu ambaye anasema na wake na NGO atampatia kazi, akamnyang'anya 30,000. Complaint ni mingi, nikipiga hesabu ya ile pesa watu wameibiwa ni zaidi ya milioni 3. Imagine watu wameibiwa zaidi ya milioni 3 kupitia kwa mtandao wa kijamii, na wengine ni forex. Kuna mwanadada hapa aliibiwa na forex, akamwambia atamfanya awe tajiri. Kuna kitu nimegundua, watu wa forex wako na software wamecreate. Tafadhali wale ambao mnataka kutrade forex, sijui inaitwa forex ama ni forex, be careful. Wako na software wamecreate, wanakuingisha, wanakucreatia account, unaweka pesa, wanachukua yote, wanakuambia trading leo ilikuwa chini, tume lose. Wameibia watu, wameibia watu, alafu wana flows, wana show live huko, yani wana show vile wako na pesa,